Wewe umeshindwa kumfundisha mwanao, waachie walimwengu, na walimwengu ndo sisi. Tunaweza kumfundisha mwanao akakaa katika mstari ulionyooka. Hivi watu wote waulize katika kitongoji hiki, mwenyekiti ni nani? Na mwenyekiti ni mtu wa design gani? Nimewafundisha wengi walioshindwa kufundishwa. Mimi ndo mwalimu wao, Manamba OG official. Sasa basi, nitampeleka jela aende akale chakula cha bwana jela, au nimfundishe mimi mwenyewe. Unaitika, unaitikia. Ababantu bantiki. Shh.
Mwanangu, hivi kwa nini unafikia hatua kunianika mimi mamako? Mimi nakosa gani kwako mpaka unafikia hatua kunizalilisha mimi eh? Sina hata pa kuweka sura yangu mimi. Unanivua nguo kwa wanawake wenzangu. Kosa langu nini baba? Nimekukosea nini eh? Unapita unatukana mitaani, ukilewa pombe unawatukana watu mabarabarani, mitaani eh? Mbaya zaidi unachukua mawe unarusha juu ya nyumba, watu hawalali eh? Mimi kila siku na serikali, serikali na mimi. Kosa langu nini baba? Mimi nimekosa kukuzaa wewe?
Mama, usifikie hivyo. Umenielewa mama? Usifikie huko mama yangu kabisa, usifikie huko. Sawa mama, ukiendelea kulia hivyo na mimi utaniliza bure. Mimi mwenyewe nasikia uchungu. Pombe hizi tuache tu, usifikie huko mama.
Inaniuma mwanangu. Nadhani wewe nisingekuzaa mimi ningekufa na chango. Wewe ungeniua wewe. Kwa nini unakuwa hivyo lakini eh? Unakuwaje? Kwani usingeiga mfano wa kaka yako huyu? Kaka yako alikuwa jambazi sugu lisoeleweka. Kwa nini usiige mfano wa kaka yako? Mbona kaka yako sasa hivi katulia kawa mstaarabu eh? Wewe usichobadilika kitu gani lakini?
Nakuahidi mama yangu, na hapa haki ya Mungu mimi kuanzia leo pombe mimi naacha, haki ya Mungu.
Wewe kishanta nyamaza wewe. Mnafiki wewe. Mkubwa mzima ambaye hutumia hata akili. Nilijua kwa sababu uko na mama muda wote, basi nilitegemea furaha ya mama. Kwa hiyo kumdhalilisha barabarani hivyo unavyovifanya unahisi kwamba uko sahihi? Yaani wewe ni mtu mzima mpaka sasa hivi unataka mzee wangu tunaanza kushikiana mabakola, tunaanza kuvutana vutana. Wewe pombe inakusaidia kitu gani wewe? Pombe imefanya kitu gani kwako? Imebadilisha maisha yako? Kwa furaha yako kumuona mama analia, si ndio? Kwa nini unashindwa kujiongeza mzee? Tazama sasa hivi, mtazame mama yako anavyolia kwa sababu yako. Alafu mwenyewe unaona ndo ufahari, mwenyewe sijui unaona ndo ujanja, kumbe ni ujinga na upumbavu. Sikia mama. Nisikilize kwa makini sana.
Naumia mwanangu.
Ila wewe unaondoka na mimi.
Wapi?
Nitakapoenda mimi basi nao unakuja ninapoenda mimi.
Mimi siwezi kwenda bana wewe.
Wewe unabishana mimi, si ndio? Unabishana mimi. Wewe unanibishia mimi. Simama tondoke.
Mimi wapi mimi siendi wewe bwana wewe.
Simama tondoke. Mama, naomba nenda ndani. Simama tondoke.
Sikiza nikwambie mwanangu. Chagua haya.
Mawili.
Ehe, kwenda na kakaako au mimi nikutolee lazima na nimechoka.
Mimi namjua huyu bora lazi kuliko kana huyu.
Tondoke inuka. Mama nenda ndani. Wewe si ushazoea tu kuwachukulia poa, unachukulia tu sana kawaida. Tondoke. Simama tondoke. Tondoke huku, twende huku.
Okay, sawa.
Wewe vipi unachukulia watu poa poa? Nyosha. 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 Changamka. Twende huko usiniangalie. Wewe. Unanigomea? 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 Tembea. Wewe kishanta nini unabonga bonga, ulikuwa unapiga piga sana makelele. Wewe si mlevi wewe. Wewe si mlevi, unajua sana kulewa. Twende ukalewe na mimi huko nyumbani. Twende huko.
Ndukazo ndugu yako.
Wewe ndugu gani ndugu mlevi wewe? Wewe ndugu wewe si mlevi wewe. Wewe si unajua sana kulewa. Lewa sasa mbele yangu. Toa sauti, wewe si unajifanya mlevi unapiga piga unabwata bwata saa 7 za usiku. Mbona hapa uongei? Twende huko wewe, nyosha huko.
Napigika kila mara.
Unajifanya msela, kumbe msela dela wewe unajifanya unabwata bwata lodi.
Sisi wote wagumu nyundo ile ile.
Wewe mgumu. Wewe mgumu.
Wakina wabishi.
Wewe mgumu. Wewe mbishi. Niangalie usoni. Unanibishia?
Hakuna tembea tembea.
Tembea. Tembea. Nyamaza.
Ndio.
Nyamaza. Twende huko wewe. Wewe unajua sana unajua mitaa wewe. Unajua unalewa lewa. Wewe mtoto wa kiume kulewa lewa ukamu mieyusho.
Au unanionea kwa sababu baba sina.
Alafu unanitia aibu mtu kama mimi.
Kwa mtu kama baba, kwa sababu baba sina ndo uonevu kila mara.
Ah, wewe baba huna, mimi baba ninaye. Mimi baba ninaye.
Baba yetu mmoja.
Mimi ninaye. Wewe unanitukana.
Hauna.
Chekecha hivyo, ondoka.
Achekecha, achekecha.
Ondoka. Ingia hapa maskani, wewe pajui maskani.
Unajua.
Toboa hivi, toboa. Wewe we.
Una nguvu bwana. Una nguvu.
Twende huko ndani. Sogea huko twende. Twende huko, unaelewa nini? Sikiliza. Alafu naongea malai mara moja. Naongea malai mara moja.
Mara moja.
Humu ndani kwangu unapaona humu. Leo ndo kwanza leo umefika. Sikiliza, umekuja utawala wangu. Utawala wangu sipendagi kupingwa. Nimekutoa kule ulipotoka. Huu utawala mwingi? Huu utawala mwingi?
Mwingine.
Niangalie usoni, mamdogo wewe. Wewe ulikuwa unachukulia poa, unamchukulia, unamchukulia mazo, unamwona kama vile unamweza. Wewe huu utawala wangu, afu unapoingia utawala huu unapoa. Wewe brother unanijua long time, mimi sijawahi kuongelea shit. Ila unataka tuongelea ni shit. Wewe kiande nini? Sikiliza, nakupa mambo magumu, yani masharti yangu mimi magumu. Hapa kwangu sitaki bange, sitaki sigara, sitaki pombe. Nimesemaje? Wewe mimi sijaongea kama hivyo wewe. Nimesemaje?
Uoga. Utaki sigara, bangi na pombe.
Na ule wako nione unakunywa. Oe nikikuona unakunywa mwale ile geti lile. Oe kwako pale ukione kama yani ukipaona pale unaona kama kituo cha polisi. Kama wapi? Kama kituo cha polisi. Kishanta wewe. Oe mimi nitakuchinja. Hapo mna kishanta utaweza kuongea utawala wangu mimi. Mamdogo wewe.
Ah, wewe.
Unachukulia sana watu poa eh? Unatekilizi. Chekecha ndani. Ingia ndani.
Wapi?
Huku ndani, pita hapa. Pita hapa. Chekecha.
Cheketua, cheketu, cheketua.
Kwa unanektia mimi. Unanektia. Pita ndani, chekecha ndani. Pita, kaa hapo kwenye sofa, kaa pale.
Vipi? Unatoka wapi huku? Mimi nipo nilikuwa nanyosha kidogo miguu, angalia majirani basi.
Mkweche. Hivi mwanangu una akili gani wewe?
Mbona ntusi?
Uko sawa wewe?
Mimi niko skangaga.
Wewe ni kaka kweli katika familia yetu? Nataka nikuulize swali, umetoka wapi?
Mimi nimetoka kunyosha miguu, kufanya mazoezi physical.
Mazoezi. Umetokaje nyumbani?
Nyumbani mimi nimejiongeza, nimeruka ukuta.
Ah, okay, kwa hiyo umeruka ukuta, si ndio?
Jamani.
Alafu kirahisi tunanijibu. Wewe nisikilize wewe. Unajua mwanangu, unaniona mimi kama mpumbavu, unaona kama mimi nothing, unaona mimi kama wewe. Wewe mwanangu umejizaa, umezaliwa wewe.
Jamani. Sasa mimi nisifanye mazoezi.
Hivi mwanangu tu unaongea vipi kila siku swala moja la pombe la pombe la pombe mwanangu? Wewe unaishi maisha gani wewe?
Mimi.
Mama yako kila siku lawama mwanangu. Nimekutoa nyumbani, nimekuleta maskani kwangu. Unaruka ukuta unaenda wapi? Unataka nini kwangu?
Ako.
Nitazame usoni. Wewe unavyoniona mimi mwenzio sio bibi harusi.
Nakuona.
Ukiniona mimi sio bibi harusi kishanta wewe. Kwa hiyo wewe ndio umeruka mazingira yangu ya nyumbani, unasababisha wezi waingie nyumbani kwangu.
Mimi wewe jamani.
Mkweche, nakuheshimu sana mshikaji wangu.
Naelewa.
Nakuheshimu kama brother yangu.
Yeah.
Ila nafikia stage unanivunjia mimi heshima. Hivi mwanangu wewe ni mtu gani? Wewe niangalie vizuri, mimi 26 ujue.
Naelewa.
Ama mapigo pigo unaleta wewe sio nzio, tushaishi long time. Tumeacha wa maisha leo turudishe tunapoishi. Sikiliza. Sikiliza kwa makini sana.
Yeah.
Kwa yule bi mkuu anataka kumpa pressure gani wewe?
Mimi wewe. Aku.
Ah, kwe. Simama mguu mmoja.
Jamani kwa nini?
Simama mguu mmoja.
Watu wakiona.
Wewe, nimesema simama. Simama.
Sasa hilo tatizo hilo.
Simama sasa.
Nasema.
Simama. Usinishike bwana wewe.
Sasa nikidondoka.
Wewe. Hivi mwanangu wewe una akili gani wewe?
Sasa nikidondoka.
Wewe umezaliwa katika familia gani mwanangu? Nimekuacha nyumbani umetoka umeruka ukuta. Alafu leo hii nakwambia simama mguu mmoja, umelewa, unanuka pombe.
Ah, we jamani acha hiyo. Mimi nanuka pombe. Haku.
Kwa hiyo haunuki pombe?
Awe mo nanuka.
Ah, kwa hiyo ushachukulia watu poa. Yaani kwenye maisha yako ushachukulia ile kwamba wote sisi tuna manyonyo, si ndio manake? Sasa wewe mimi leo nitakuonyesha kwamba machizi wanaishi vipi.
Hello? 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 Habari yako? Naongea na Ambles. Naongea na Ambles.
Sasa hiyo kesi nimekupa ndogo, alafu leo ukirudi nyumbani na kusomea kesi kibaharia. Fatuma. Kwa hiyo jamaa hajatoka jela. Sema nayo kesi yao, ya mieyusho rafiki yangu. Sasa jamaa walishindwa hata kuongea naye rafiki yangu. So wangeongea na yule mwamba ambaye alikuwa amesimamia kesi yangu. Yaani yule pale wangeongea naye afu jamaa yuko fair sana. Saupa ya, Saupa.
Bro.
So, msubiri kwanza askari wangu na kucheki. Oya vipi?
Blaza, kuna tatizo. Yaani kuna tatizo kubwa sana bro.
Tatizo?
Sikuhusu blaza Mkweche huyu.
Mkweche kafanya nini sasa?
Blaza, katika mazingira ambayo mimi sielewi, nimetoka bondeni hivi. Nafika bonde la hapo chini hapo namkuta blaza Mkweche kalala ile kazima afu. Yaani sielewi, yani kazima mimi na huyu si blaza Mkweche huyu.
Oya acha kuzingua, Mkweche yuko ndani unajua.
Mkweche upo ndani vipi bro? Unanifanya mimi simjui blaza Mkweche. Mkweche kalala hapo kazima, yani kalewa yani.
Ngoja kwanza. Mkweche! Mkweche! Oya, sikia Mkweche ndani ya nyumba. Yuko sehemu gani?
Mkweche chini hivi.
Yuko
Bondeni tu hapa.
Sikia. Mtwende bwana.
Sasa basi.
Wa mimi nitaenda kumfanya kitu kibaya huko twenze.
Wewe acha goti wewe. Wewe acha goti wewe. Wewe. Nani anaiba kichwa? Wewe acha kichwa wewe.
Nani anaiba friji? Nani wewe? Wewe. Mwizi. Wewe wananiiba. Wananiiba. Wezi wanaiba binadamu. Wezi hawajui haki za binadamu. Mbavu. Acha wizi we gaidi mkubwa wewe. Mwizi. Wewe. Natosha wewe. Adhabu ulionipa mimi sio sawa yangu. Baba umenitoka wakati nakuhitaji wewe. Ah, baba uliko huko. Ah, nachapika mimi. Nimechapwa bakola mimi usiku kucha nachapwa tunachapika mimi. Mdogo wangu angalia na utu. Angalia na utu babangu huko Umoja wa Mataifa huko anahamasisha tusi wenyewe sisi wengine sisi yatima. Mdogo wangu tangia jana unanichapa tu bakola ambazo hazina idadi. Hata mzinifu ilivyoandikwa kwenye maandiko achapwi fimbo zaidi ya 150. Baba wewe umenichapa fimbo 150, ndio idadi yangu ya kuhesabu kabla sijazima. Lambo tumemshuhudia kwenye movie, Lambo ya kwanza ile katekwa na Wavietnam katandikwa we, lakini Lambo hajafanyikiwa adhabu kama hii. Lambo mpaka 3 na 4 zote nimeziona babangu, lakini adhabu ulionipa wewe zaidi ya Lambo. Kuwa na huruma mdogo wangu. Mimi na wewe tumezaliwa wawili tu mdogo wangu, lakini wewe unanichapa sana. Tangia jana usiku umenifunga kamba hapa sitikisiki mimi kama sanamu la bisimini, sitikisiki. Umenichapa tu usiku kucha. Haya nimeamka basi mwenzako nimeamka na hangover. Baada basi nipe hata visupu mimi nidagambue, lakini wapi mdogo wangu unanichapa bakola. Kwa bakola hizi na hapa mimi kama binadamu wa sasa hivi. Haki ya Mungu na kuapia pombe nimeacha, haki ya Mungu. Sirudii mdogo wangu. Nisamee.
Haki ya Mungu. Unavyoongea na mimi nitazame usoni kwanza.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo wewe ndo bingwa kunywa pombe sana. Wewe ndo bingwa ambaye unasumbua kwenye maisha ya watu. Nilikupa sheria gani katika mjengo wangu?
Utaki mangi, utaki hata nani pombe utaki.
Ah, kwa hiyo unachukulia poa. Si ndio? Wewe unatekilizi yani. Sina kuuliza? Oya wewe. Hii sura ya baba minono 5000 cheko la buku.
Sawa.
Nitakuletea ugaidi ambao hujawahi kufanyiwa ugaidi hata mara moja. Nilikupa sheria, sitaki sigara.
Ndio.
Sitaki nini?
Pombe.
Kwa nini umekunywa?
Ah, shetani naye huyu wakati mwingine.
Sasa sikia, na kufungulia. Lakini ukizingua, umeona ile tumbo lako hili?
Ai ai ai.
Wewe, ili tumbo mimi naweza kulifanya kama vile mshikaki kwangu.
Mdogo wangu kinitoboa tumbo mimi nitakuwa nimekufa babangu. Utampata wapi kaka kama mimi? Ndio hivyo mtoto akinyea kiganja usikikate.
Mimi napongea unyamaze. Kisha nitakufungulia afu nisikie makelele yako. Unapiga piga makelele unaenda kunywa kunywa pombe wewe. Sasa hivi safari hii nitakachokufanya. Nitakachokufanya. Nitakachokufanya omboi. Na kutoboa macho.
Usifikie hatua hiyo.
Kisha nyamaza, nitakupa bonge la bao.
Azamani. Usifikie huko.
Nitakupa bonge la bao.
Usifikie huko.
Tulia.
Natulia mimi.
Unachukulia watu poa sana eh.
Wewe ndugu yangu.
Wewe mimi sio ndugu yako, ungekuwa ndugu yako si ungenisikiliza wewe. Wewe mimi ndugu yako, tuna undugu mimi na wewe.
Nimejipendekeza tu.
Sasa hivi ndio unajifanya unanijua.
Amna.
Si nimekupa kodi zangu afu umezipinga.
Tutule tu.
Wewe mimi nakupeleka kisela. Sio unapoka nabii mkubwa kule kanichukulia na mimi na manyonyo kama maza, mimi siko hivyo.
Ni hekima tu.
Hekima hekima unajua hekima wewe.
Mimi natula.
Wewe tulia.
Tutula tutula.
Tula sasa.
Tutula wote. Tula.
Unataka kujifanyia unajua sana, unanijua kuliko mama yangu mzazi alonizaa. Mimi sina undugu mwenzio. Mimi nina roho mbaya. Kiande.
Hizi pombe sijui anaika nini sijui hizi.
Unajua wewe. Sasa kunywa pombe tena uone. Ili chinchokufanya kidogo.
Haki ya Mungu mimi sinywi tena pombe na hapa haki ya Mungu.
Chukulia watu naweza na. Sasa bi mkubwa, ninashangaa tangu nimefika hapo umeniandalia uji sawa, lakini umekaa hapo umejitunisha kama tembo rafiki yangu. Sasa basi ni bora nisingekuja huku. Mimi nikajua nimeletewa uji hapa kidogo mama yangu utakuwa happy mama Mkweche mwenyewe. Umenuna hata upendezi. Ah, noma. Mama, kwani nimekosea wapi?
Hujui kosa lako. Leo hii hujui kosa lako, si ndio? Hujui au unanikejeli mimi?
Oh, mama unamaanisha nini?
Wewe si uliniahidi? Namchukua ndugu yangu mimi, eh? Mama nakupunguzia kilio na kuondolea machozi. Niachie mimi mama yangu. Naenda kufanya naye kazi huyu, ataacha pombe. Umefanya nini sasa? Nakuuliza umefanya nini? Umemchukua umeenda kukaa naye huko, huna hata habari naye, huna time naye, humchungi, humlindi, wala humjali kabisa. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo?
Mama, unajua hakuna binadamu aliyekamilika. Alafu sijafikiria wewe mamangu kuzungumza maneno kama hayo, kwa sababu lengo la kumtoa hapa Mkweche sio kwamba kwa nia mbaya. Unajua kila kitu ni kwa nia nzuri tu, na ndio maana nimemtoa hapa, nimempeleka ninapoishi mimi. Lakini kiukweli bado anakunywa. Sasa unafikiri mama, nawezaje mimi kufanya vitu ambavyo najua kabisa hivi vitu vinaweza kumsaidia mtu fulani alafu yeye akawa hataki?
Kwa hiyo umemchukua hapa kwa kwenda kumwachisha pombe. Sio umemchukua hapa kwenda kumwongezea matatizo? Si ile ilivyokuwa hapa mwenyewe namuona kwenye macho. Kulikoni huko mbali umeenda kuniulia mwanangu? Eh? Sasa hivi nasikia ndo amezidi kupita kiwango cha mwanzo. Kwa nini? Ndugu yako humjali, eh? Humfuatilii. Wewe na mambo yako. Yeye hata hujui anafanya nini, anakula nini, anaishi vipi. Ulikuwa na maana gani kumchukua kwanza mwanangu? Ulikuwa na maana gani?
Sasa mama, hayo maneno ndio ya kuzungumza? Ni maneno gani ambayo unazungumza mamangu? Ni maneno gani ambayo unazungumza? Kwa mimi kitendo cha kumtoa hapa Mkweche kumpeleka katika kule ninapokaa mimi kuna shida gani? Kuna ubaya gani? Si nimemtoa hapa kwa ajili ya kumsaidia? Nimemtoa hapa kwa ajili ya kumtoa katika matatizo ya pombe. Kila siku kesi, kila siku kesi. Sasa mtu unapomtoa kumpeleka sehemu nyingine maana yake ni nini? Mama, sikumsaidia. Nimetoa hapa, nimempeleka nyumbani Mkweche nimsaidie, lakini mtu asaidiki na tunaongea mara kibao kuhusu habari zake. Ningefanyaje mama?
Poyoyo wewe. Yaani katika mapoyoyo na wewe ni poyoyo wa kwanza. Hujui hata ulichokikosea. Unamchukua ndugu yako hata kwenda kumlinda unashindwa. Eh? Kila siku watu wanakuja aina mbalimbali. Sasa kwa taarifa yako, watu wanakuja hapa kuniambia jinsi mwanangu anavyotabika, jinsi mwanangu anavyoanguka na hiyo mipombe imezidi maradufu. Wewe umeenda kumlinda au umeenda kumuua mwanangu? Kwa nini unafanya hivyo? Sasa sikiza nikwambie, mimi nimechoka. Nakwambiaje, nimechoka, nirudishie mwanangu. Na akitoka kwako, akifika hapa, nakachokifanya mimi navua nguo. Basi bora awe kichaa. Aenda kale majalalani. Nina faida gani mimi? Nyi watoto mtaniua hata mwaka huu simalizi. Wallahi sasa kwambia simalizi. Nani?
Mama, nisikilize basi. Mama, najua una hasira mama yangu. Sipendi kukukosea. Nimebadilika pakubwa sana na mwenyewe unatambua. Kwa nataka na mimi nirudie kwenye usela wangu, si ndio? I promise mama.
Sina amani. Na midume yangu lakini hamna kitu. Oh, bwana ningekuwa mgumba mimi kuliko nimezaa matatizo.
Nikitoka kwa huyu ninaenda kwa huyu, nikitoka kwa huyu nisaidie.
Mama, naomba nikupromise kitu. Mkweche nitamnyoosha. Sawa? Eh? Kweli?
Ah, karibu mrembo eh?
Asante handsome boy.
Ni handsome eh?
Ndiyo, kwani hujijui?
Okay, feel at home. Najua ni mzuri sana.
Hata wewe ni handsome boy.
Na mimi handsome.
Yeah.
Ah, huwa mama ananisifia wakati mwingine. Nilikuwa nataka nikuulize kaswali kadogo hivi. Umekuja mwenyewe au una mtu wako hapa?
Mimi niko peke yangu.
Oh wow. I like, nimependa sana hiyo. Sasa kuna kitu kimoja nataka pia nikwambie kama itawezekana. Nataka siku nzima hii ya leo, nataka niwe na wewe siku nzima, usiku wa leo tukae tu enjoy wenyewe hivi, tuburudike kwenye klabu mbalimbali, klabu tofauti, baa tofauti, ni wewe tu.
Wanaume bwana, yaani umeniona nusu saa tu, unataka kwenda kulala na mimi kweli?
Eh?
Eh.
Hamna, pia unaweza ukaona msiba wa watu leo leo tu, lakini tu mnuso ule ukakushawishi ukala. Ni chochote, matamanio ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka kuenjoy tu na wewe.
Hilo halina shida, mimi nipo tayari, nimekubali.
Uko tayari? Uko tayari?
Ndio.
Basi itakuwa jambo zuri tuweze kuzunguka katika klabu tofauti hizi ili tuweze kuenjoy tu. Ndio hilo ombi langu tu.
Halina shida.
Okay, enjoy.
Enjoy yourself. Cheers. Sogea kidogo tuzungumze angalau watu wengine wasisikie. Utaenjoy sana, pesa ipo, utaenjoy. Utosahau kwenye maisha yako. Umenielewa sijui eh?
Mimi nakuelewa.
Mimi ndo Mkweche bwana. Wote wananijua hapa. Wahudumu wote, haki ya Mungu nakwambia.
Hata naye nakuahidi utaenjoy.
Kweli.
Yeah.
Okay, like that. Enjoy yourself.
Muhudumu.
Ongeza glass.
Ah, we makaburi. Ah, we. Ah.